Mstari wa kwanza unasema ya kwamba kuna ishara ilionekana mbinguni ya mwanamke aliyevikwa jua na mwezi chini ya miguu yake, na katika kichwa chake kulikuwa na taji ya nyota saba 12. Haleluya! Hii maandiko inazungumzia kanisa. Ndugu zetu walituwekea hizo picha wakatuchorea chenye kimewekwa pale. Mwanamke amezungukwa na nyota 12 kwa kichwa, chini ya miguu yake wakamkanyangisha mwezi, na wakatuambia kwamba huyu ni malkia wa mbinguni, na wakamuita Bikira Mariamu. Kuna kitu kimoja, hizo picha ni nyingi sana. Kuna kitu moja ambacho tunafaa tuelewe kama kanisa, ya kwamba iwapo mbinguni kuna malkia, basi Mungu ako na mke, kwa sababu malkia ni mke wa mfalme. Queen ni wife ya king, and we only have one king mbinguni ambaye ni Jehova Mungu mwenyewe. Iwapo kweli kuna malkia mbinguni, tunamhusisha Mungu na mwanamke, kitu ambacho hakistahili na hakijawahi kuwa katika maandiko ya Bwana. Haleluya! Na vita vikaanza mbinguni, shetani akipiga hesabu ya kupigana na kanisa ama kupigana na ufalme wa Bwana. Haleluya! Leo hii watu wanasumbuka na vita vingi, hata kanisa unapata ya kwamba iko na section mbili, kuna wanaopinga wengine. Hii tatizo itaanza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hii tatizo haikuanza duniani. Kama ni uchafu wote ulianza mbinguni, sio hapa. Unajua hii? Unajua hiyo? Ni kweli. Kama kuna tatizo ambalo leo hii inasumbua kanisa, inayosumbua maisha yako, haikuanza hapa duniani, ilianza mbinguni kwa ufalme wa Mungu. Tunakubaliana hivi? Oh, wangapi hawaelewi kama ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati Mungu aliumba dunia, aliumba dunia ikiwa safi mpaka siku ambapo vita ilianza mbinguni, ndio dunia ilichafuka. Haleluya! Kama kuna tatizo ambayo inasumbua kanisa leo hii, mtu wa Mungu, haikuanza hapa, ilianza mbele ya kiti cha Mungu cha enzi pale mbinguni. Haleluya! Bwana akaumba malaika wote akaweka mbinguni, na miongoni mwa wale malaika akaweka shetani pamoja na wao, akijua kwamba shetani ni kikwazo katika ufalme wangu. Wakati ambapo ulifika, maandiko inasema ya kwamba wakati shetani alianza kamati ya kugeuza utaratibu wa Bwana, ndipo Mungu alimshusha. Kwa hivyo matatizo ilianza wapi? Mbinguni, sio hapa. Leo hii jinsi vile mwanamke alikuwa ana mfano wa mimba na amebeba mtoto ndani yake, shetani anangojea kummeza baada ya kuzaliwa. Hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa, ya kwamba shetani alianza mipango ya kupingana kanisa kutoka zamani, wakati dunia iliumbwa. Haleluya! Mwanamke alikuwa na mimba, kwa mfano, alionekana mwanamke ambaye alikuwa na mimba akiwa tayari kumzaa mtoto. Wakati ule unabii ulitokea, ulianza kwa Yesu. Yesu alipozaliwa alingoja, alipata shetani amemngojea. Wakatokea wazee watatu walikuwa wanaitwa hekima sana, Wanaenda kuona mtoto kule alikozaliwa, lakini nia yao haikuwa kuenda kuabudu. Nia yao ilikuwa ametumwa na mfalme wakaangamiza mwana. Bwana Yesu asifiwe. Na matatizo ikaanza mahali pale, ni kwa sababu Yesu alikuwa anazaliwa aweze kuanzisha kanisa la ufalme wa Bwana. Wakati wa zamani Mungu alibebwa ndani ya sanduku. Katika ile sanduku la agano kulikuwa kumewekwa sheria 10 za Bwana, na hiyo sanduku iliishi kubebwa na ilikuwa inakaa mahali pake tofauti, mahali patakatifu zaidi ya kote. Na wakati sanduku iliwekwa pale, Musa alikuwa anaingia mara moja. Hivi maandiko yanasema ya kwamba zamani Mungu alishuka kutana watu wake katika hema ya mkutano iliitwa tabernacle. Haleluya! Ikaenda ikafika mahali wakati wana wa Israeli walitoka Misri, wakahamishwa wakapelekwa kule Kanaani, maneno ya tabernacle ikaisha, hema ya kubeba ikaishia pale, wakajenga vitu zinaitwa masinagogi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walijenga sinagogi, wakati ule ambapo watu walianza kukutania kwa sinagogi, walikutana waweze kufundishwa hili neno. Haikuwa tatizo lingine, watu waweze kufundishwa Bwana anasemaje katika sinagogi. Ikaendelea ikafika mahali Yesu akazaliwa. Wakati Yesu alizaliwa, sinagogi zikaisha nguvu zake. Yesu akaleta injili mwenyewe, akaibeba na akaiweka ndani ya watu. Wakati Yesu aliweka roho wake ndani ya watu, ndio leo hii tunakutana katika kanisa. Kanisa ni mkusanyiko wa watu fulani ambao wako na nia moja kwenda mahali fulani, na ile mahali ni kanisa, ni nyumba ya Bwana ambayo ni kanisa la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na nia moja kurithi ufalme wa Bwana kupitia kwa kanisa, kwa sababu Yesu alisema ninaenda na nitarudia, kanisa langu nitaikujia. Leo hii Yesu hakuzungumzia kitu kinaitwa sinagogi, wala hakuzungumzia hema la mkutano, anazungumzia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo mwanzo wa sisi kukutana hapa katika kanisa, mkusanyiko wa watu ambao wamekubali kutembea na Bwana. Haleluya! Lakini unapata bado shetani hajaachwa nyuma. Alisema ya kwamba nitapigana na hiyo kanisa. Wakati Yesu alikuwa anazaliwa, shetani alikuwa tayari kungojea Yesu, na alimngoja mpaka akakutana naye jangwani. Wakati alikutana naye, maandiko yanasema alimjaribu akitaka kumwangamiza, akitaka kumovertake, lakini maandiko yanasema ya kwamba shetani alipingwa na Yesu kupitia kwa maandiko haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vita zikaanza mbinguni, vita zikazuka ndani ya kanisa ya Bwana, vita zikazuka katika ulimwengu wa kiroho, ya kwamba shetani ako gangari kupigana watu wa Mungu. Na ndio leo hii chochote ambacho kinasumbua nyumba ya Bwana, shida sio nyinyi, kilianza na huko juu kwa Bwana. Huko tuko ufalme wa Yesu ndiko kulianza tatizo, na wakati tatizo lilianza, ile tatizo ikashushwa. Maandiko yanasema ya kwamba dunia ilikuwa ni safi na haikuwa na tatizo. Nani ako na Biblia kubwa hapa? Hata kama iko kwa simu yako ni kubwa, ile complete yenye kuna vitabu mpaka Enoch. Haleluya! Yako iko nayo, mtu wa Mungu, iko nayo. Nataka mtu mmoja mwenye bado hajavuta Biblia yake ile kubwa anisaidie naye, alafu anifungulie kitabu cha Enoko. Bwana Yesu asifiwe. Simu ikijaa nafasi, Wewe futa video, wachana Biblia ndani. Hizo video zenye unarekodi kwa chaji vuta. Hazina faida by the way, hazina maana. Bakisha Biblia ndani. Haleluya. Ninajua ulialikwa mahali, ukaenda rorasio mahali, na kweli ulipiga picha nyingi na ukachukua videos. Uko nazo tu nyingi. Lakini unapofuta ukitafuta space, si ufute hizo video zenye umeweka za Facebook, na ufute hizo video zenye umeweka, zenye umedownload kwa Google, ubakishe Biblia ndani tafadhali. Ijapokuwa sisi ni Wakristo tuko na tatizo. Haleluya. Ijapokuwa tunaitwa Wakristo tuko na tatizo mahali, hatujajielewa. Hatununui Biblia kubeba na kitabu ambacho hiyo ndio silaha yako. Wacha nikwambie kitu moja kuhusu Biblia ya simu. Hainanga roho. Hiyo hata usome kiasi gani haitakujenga kiroho. I tell you the truth. Unaona hii Biblia ya kitabu, nakwambia kweli moja kuhusu Biblia hii, hata ukisoma, hata kama wewe si wa kiroho, kuna kitu utajenga ndani yako ya kiroho. Utasikia kuna vitu zinaingia ndani yako zinakuelimisha kitu. Utasikia kuna ujumbe ambao umeuona mahali na utasahau mahali ulisoma. Biblia ya simu unaweza soma kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini nataka nikwambie ukweli moja, nikuulize ulisoma wapi na nini, utakumbuka Facebook, utakumbuka mwenye ulichati na yeye kwa Facebook, lakini sio chenye ulisoma kwa simu, kwa Biblia. Biblia ya simu inanga roho wa Mungu hata kidogo, hata kidogo hivi hainanga. Hiyo Biblia tunaitumia katika kuchunguza maandiko ya Bwana wakati ambapo hatuko karibu na Biblia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umefika mtu wa Mungu? Hakuna hapo. Inasema asante. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Nisomee sura ya 8 kitabu cha Enoko. Soma kwa Biblia. Ama sasa nitakuja na kitabu yenyewe niweke hapa kwa meza. Ndio vitabu zote ninazo home. Haleluya. Hakuna kitabu ambacho sina cha Biblia nyumbani kwangu. Zote ninazo. Haleluya. Inasemaje sura ya 8? Wewe soma hiyo Kiingereza. Haleluya. Hiyo Kiingereza soma hivyo hivyo vile ilivyo.
We Enoch 8
Ndio. Enoko 8.
verse what?
The book of Enoch. Anza mstari wa kwanza.
Inasema, moreover, Azazel taught men to make swords, knives,
Inasemaje? Malaika ambao aliteremsha ubaya kutoka mbinguni. Ndio sababu nakuambia dunia ilikuwa safi until wakati ufalme wa Mungu uligawanyika, ndipo matatizo ilianza duniani. Kuna malaika ambao walitoka mbinguni na shetani, na wale malaika walishuka na mambo yao, na maandiko yanasema ya kwamba malaika wale mkubwa wao mmoja alikuwa anaitwa Azazil. Azazil alifundisha wanaume kutengeneza visu. Twende kazi, imeanzia pale.
to make swords, knives, shields.
Kutengeneza visu na vitu vyote vya kujikinga vitani. Watu hawakuwa wanajua visu, watu hawakuwa wanajua kwamba kuna matatizo yanahitaji kinga, hawako wanajua. Watu hawakuwa wanajua kuna shida baina yangu na mwenzangu, ninahitaji kisu, akileta shida ni mkate mahali. Until wakati Azazil alishuka na matatizo ya kufundisha watu jinsi ya kutengeneza visu na kuvitumia. Anasemaje?
Anasema, the fabrication of mirrors
Ndio tuende kazi. Utengenezaji wa vioo vyenye vinatumika kuzimu. Mganga amechukua kioo, anatizama aone dada yuko wapi.
Anakuambia kaa hapa, nitakuita huyo mtu kwa kioo saa hii, na anamuita na unakuja kwa kioo. Shafika kwa kioo, anakuuliza tufanyeje? Shafika pale kwa kioo, ukisema tumalize yeye, anakuambia shika wembe, kata shingo kwa hiyo kioo. Ikifika jioni huyo mtu hayuko tena, mnashindwa alikufaje ghafla. Haleluya!
Hallelujah.
Hivi ndivyo shetani alishusha chini matatizo katika dunia. Twende kazi, anasemaje? Ndiyo,
And the workmanship of bracelets and ornaments,
na utengenezaji wa hizi vitu zenye mnavanga kwa shingo na mikono, yaani ngoja, utengenezaji wa necklaces, bracelets, bangles, ankle chains, kila aina yote ya uchafu ilianzia mbinguni, sio hapa duniani.
the use of paint,
Dunia ilikuwa safi ya ajabu mpaka malaika waasi walipoteremsha uovu duniani. Anasemaje?
the beautifying of the
Utengenezaji wa vitu vya urembo, wale ambao wana makeups. Makeup haikuwa duniani, makeup ilianza mbinguni pale. Haleluya,
na kuweka zile ngome.
haleluya. Zimeandikwa kwa Biblia, sio kitu ambacho kiko kwa Biblia. Wale ambao mnapenda kuweka hema za macho, hizo hema zilianza mbinguni, sio hapa. Hema hapa ngatas za kutenga mvua, unajua kope zikangi za kanga hivi. Haleluya. Alafu inafika mahali unasikia tu umecheka sana, machozi inatoka, unataka kupanguza machozi. Wewe ndio huyo na kielele yako na kitambaa, kama kope ni zako usipanguze. Mbona uanze kufanya hivi, zinakusumbulia wapi? Ama ngulu itatoka, ngulu itatoka. Na ukianza kuoga unaogaje hivi, ukiruka macho. Haleluya! Hii tatizo inasumbua watu wa Mungu, haikuanza hapa. Ndio maana watumiaji hizo vitu vyote waingii mbinguni. Hakuna atakayeingia mbinguni na hizo vitu.
Owoi
I tell you the truth. Hizo vitu zilianzia mbinguni zikachafua wanadamu, Mungu akavikataa
ngata peke yake ama kila kitu.
kila kitu. Mnapenda kuwekelea hizi, alafu unawekelea ingine hapa. I tell you, shetani amekubeba. Unajua nini? Tamani wakati unasikia ukweli, usijione mimi, ona chenye kinasomwa. Mimi sikuandika hilo jambo, kuna jina yangu hapo, ni Enoko, si Gabriel. Ngoja wacha nikwambie ukweli, inashangaza. Wacha mama wetu anakaa natural. Unapata mama ni mzee, amekataa uzee, anajiwekelea mpaka ukimwangalia ujue ako na miaka ngapi. Ukimwangalia huwezi jua huyu mama ametoka wapi na biashara yake kabisa ni gani. Anakaa kama wale mabinti wa shetani kule mtaani. Nipe habari, anasemaje? Anzia hapo.
Ako na kizungu mingi hapa.
Hiyo kizungu tunataka wewe ambia watu au Mungu ananiambiaje Mungu?
Anasema the use of stones of emerald.
Rudi hapo juu kwanza.
Moreover,
Hapo tena ndio
as he had taught men to make swords,
Azazili akaambia wanaume jinsi ya kutumia visu na kuvitengeneza, ndio na shields, zile ngao za kukinga vita na mishale.
knives, shields, breastplates,
Hizo breastplate zinaitwa dirii kwa lugha ya Kiswahili, zinaitwa dirii kwa lugha ya Kiswahili, ndio breastplates.
the fabrication of mirrors,
Fabrication of mirrors zenye zinatumika kuzimu
and the workmanship of bracelets and ornaments,
na utengenezaji wa vitu vyote vya urembo vyenye mnavaa kwa shingo zenu, mpaka kwa mikono, mpaka kwa miguu.
the use of paint,
Hiyo design ya kutumia hizo marangi za urembo
the painting of the eyebrows,
na uwekeleaji wa hizo kope za raba
the use of stones of every valuable and select color,
na utumiaji wa hizo vitu ambavyo ni vya bei ghali
and of all sorts of dyes,
na aina yote ya uchanganyishaji wa rangi za urembo,
so that the world became a dark.
ili njia ili ulimwengu na dunia iweze kuharibika kabisa. Hiyo ndio ilikuwa nia ya kufundisha hizo vitu. Inashangaza mke wa mchungaji mpaka ako na makeup,
I tell you,
yaani mpaka wachungaji wenyewe wa kike wamejipondoa na shindano na washirika kujipondoa. Wakati matatizo yalianza mbinguni, unashindwa mtu anasoma Biblia pande gani? Kama unasoma Biblia pande nusu, funga enda nyumbani. Nipatie Isaya 3.
nikuulize kabla tuenda huko, gazeti mimi Biblia haifai?
Ndio iko nusu, si kwamba ifai, haijakamilika.
Oh.
Hiyo Biblia ni ndogo, Biblia ni kubwa kapteni, iko na vitabu karibu 81 ama 82. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nipe Isaya sura ya 3 kuanzia 16. Wacha nikwambie kitu kimoja. Wakati ule ambapo malaika walileta zile vitu, kuna tatizo iliingia duniani na Mungu akaangalia akaona kwamba dunia imeharibika na kuna kitu mimi mwenyewe nitakuja kukifanya.
Isaya ngapi?
Nipe kuanzia mstari wa 16 sura ya 3 Isaya.
Isaya 3 mstari wa 16 anasema, Bwana akasema tena,
Anasemaje? Nipe habari. Bwana tena akasema na watu wake,
kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi
kwa sababu binti Sayuni umetumia hizi vitu, umekuwa na kiburi na mnaenda na shingo zilizoangalia juu na macho ambayo ni ya kutongozana,
na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienda kwa hatua za madaha
mukienda kwa hatua za kujibamba
na kuliza nyunga kwa miguu yao.
na kuingiza juga katika miguu zenu.
Basi
Ngoja, hizo ni zile vitu ambavyo vinaitwa ingo chains. Unafuata kabinti nyuma, kamefunga vitu kwa mguu, unashindwa what is this? Sio ye alifundishwa na baba yake Shetani, na ndio anatumikia Shetani hizo vitu. Hakuna Mkristo utampata na hizo vitu. Wale watu wako na hizo vitu si Wakristo, wamejificha kwa Kristo. Na ndio maana Mungu anasema ya kwamba hizo vitu mahali zilitoka na pajua, na nishawaambia, na kwa ajili ya kwamba mtaki kusikia, alisema katika kitabu cha Isaya. Endelea mahali ulikuwa unasoma.
17.
Twende kazi.
Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pambe za utosini,
Basi kwa hiyo hivi Mungu anasema atawapiga binti za Sayuni
kwa pele za utosini,
kwa upara wa utosi wao,
na Bwana ataifunua aibu yao.
na Bwana hizo urembo mnaona mko nazo atawafunua uchi wenu.
18.
Anaambia watu nini?
Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao
Hiyo siku Bwana mwenyewe ndiye atakayeondoa hiyo urembo ambao mnakuwa nayo.
na kaya zao
Bwana anasema ataondoa kila kitu ambacho mnahifadhi kwa mwili,
na pete za masikio
na hizo vitu vya masikioni.
na vikuku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Vikuku ni nini?
Sio nipatie Biblia ya Kiingereza. Hiyo Kiswahili si hapa. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipatie Biblia ya Kiingereza nikuonyeshe uchafu mahali huko. Tukiokoka kweli tuokoke cha ukweli. Tuondoke duniani turudi mbinguni. Haleluya. Unaweza kaa mrembo sana na hizo vitu zitakuumiza. Unaweza onekana maridadi msupuu ukiwa na tuto tunyororo kwa mguu. Unaweza onekana mtu wa ajabu, yaani jinsi tu ukiweka kacheni kwa shingo unakaa haleluya. Yaani tu wakati ambapo umeapply kamekapu, Halafu hiyo mdomo unaweka ka blue, kwa sababu kiatu iko blue, unaweka kamdomo blue na macho hapa ndani unaweka kamchanganyiko ka gold na kapapo. Ukifunga macho unakaa tausi, ukifungua ndio unakaa mtu. Haina tatizo, inapendeza kuwa katika ulimwengu wa shetani. Wacha nikwambie kweli leo hii. Sijui kwa nini nilikuwa nataka kusoma Yeremia nikabadilishwa. Haleluya. Nakwambia kweli, ukifunga macho hivi huku kuna rangi kama nne, ukifungua ndio unakaa mtu. Haleluya.
Hallelujah.
Anasemaje?
The Bible says, Isaiah 3:16, subtopic, a warning to Jerusalem.
Nipe hiyo habari. Wani kwa watu wa Bwana, wani kwa kanisa la Yesu. Nipe habari.
The Lord says,
Ili Bwana akasema,
beautiful Zion
nyinyi wake wa Sayuni.
is out, craning her elegant neck,
Anasemaje?
hooding with her eyes,
Yaani mnatembea kama mmenyoosha shingo zenu kwa madaa na hali ya kutaka kutamanika. Ndio hiyo inaitwa haunting. Anasemaje?
walking with the steps,
Ukitembea katika hatua za madaha, anasemaje?
tickling her ankle bracelets.
Na hizo tunyororo ambazo kwa miguu yenu tukishaishani, mkitembea tukipiga tukelele. Anasemaje? Twende kazi.
Verse 17 it says, so the Lord will send scarves on her hair.
Nipe habari. Therefore the Lord will bring scarves on your crown.
The Lord will make beautiful Zion burn.
Ndio
On that day of judgment,
hiyo siku kuna hukumu ambayo inakuja kwa ajili tu peke yake ya matumizi hizi vitu ambavyo mko navyo.
the Lord will strip away everything that makes her beautiful.
Haleluya.
Ataondoa zote.
Zote Bwana atajiondolea mwenyewe, kwa sababu mchungaji alihubiri mwachane navyo, lakini hamtaki kusikia.
Zote.
Dunia ni tamu kuliko ufalme wa Bwana. Yesu akasema mimi mwenyewe nazikujia kazi.
On that day of judgment,
Hiyo siku ya hukumu wake Yesu,
the Lord will strip away everything
Bwana ataondoa kila kitu
that makes her beautiful.
chenye kinafanya muonekano wa rembo leo hii.
Ndio.
Utamaliza, nipe habari.
Atasema, anasema, verse 19.
Anasemaje? Nipe 19.
Na tuko tu hapo tu 18.
Anasemaje?
Ehe.
Aha.
On that day of judgment, the Lord will sweep away everything that makes her beautiful.
Ndio. Alafu nini? Aha.
Ornaments,
Hizo ornaments zenye unavaa, hizo vitu ambavyo unafunga kichwani, twende kazi.
headbands, crescent necklaces, earrings, bracelets,
Earrings, bracelets zenye unaweka kwa mkono, ate na nini?
and the veils. And the veils.
And veils.
E V E I L S.
ILS. Hizo veils.
Verse 19.
Nitakwambia veil ni gani yenye inazungumziwa. Ushaenda kwa harusi ukipata binti anaolewa, kuna kaneti na malishangu hapa kanaanguka nyuma, lakini akajafunika kitu chochote, mgongo bado ni wazi kwa ndani ya neti. Veil ni nini? Kifuniko.
Rudia tena.
Veil ni nini? Veil, V-E-I-L, kifuniko chenye unafunika. Haleluya. Maandiko anasemaje? Nipe habari.
Inasema verse 20.
Ndiyo, twende kazi.
It says,
Inasemaje?
scarves,
Hizo scarves
ankle bracelets, ankle bracelets,
ati nini? Ankle bracelets,
sashes,
sashes,
perfumes,
perfumes.
and charms.
Yani Bwana Yesu atukuzwe. Sasa nikwambie kweli leo hii, tumarashi si mbaya, hizo perfume si mbaya, lakini ukweli ni huu: ututumia wakati ambapo unatamani Mahali unaingia tu hivi kuonekane kangu ako katikati. Ati bado unajua maana ya sabuni? Mimi nanuka jasho. Haleluya.
Hallelujah.
Utanuka jasho kweli kama huogi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasemaje?
Na hii kizungu ni mingi, my friend.
Nipe hiyo kizungu.
Verse 21.
Verse 21 anasemaje?
Rings
Hizo pete vya vidole. Ngoja.
nini?
Ngoja. Si tuneneka tunaona kwa harusi na tunavaa pete. Eh? Nitakwambia maana ya pete ni nini. Na kwa nini Mungu anasema pete anakuja kuiondoa mwenyewe? Kwa sababu haufai kumake covenant na mwanadamu. Kama ni covenant weka na Bwana, sio mwanadamu. Leo hii ndoa zinahangaishana kwa ajili ya kitu kinaitwa pete. Wakati ambapo ilikuwa na nipe kidole mama. Ngoja. Sema mimi kawea. Haleluya. Ngoja, unaweza fikiria ni ujinga, si ujinga nafanya. I'm telling you the truth. Ngoja nikwambie ukweli. Bwana unafikiria mimi sina mke? Haleluya. Sema leo hii kwa uzuri na kwa ubaya, niarishe, nitapike, nicheke ama nilie, nitakaa na wewe tu mpaka kifo kituachanishe, alafu nasidiriwa chini. Sikudanganyi, mtauana ndio moja baki. Shetani hutegemea hicho kiapo na hiyo covenant umeweka ili kusudi atese maisha yako. Hivi Bwana anasema wakati unakuja ambapo kwa sababu aliwafundisha kuhusu hizi vitu na hamtaki kusikia, anakuja kuzitoa mwenyewe wakati wa judgment. Ni habari hii kitu imezima bado ya kwamba na charms Bwana anakuja kuzitoa.
Hiyo ni nini kwanza?
Oh, ulisoma eh?
Eh.
Oh, nitakwambia ni nini kwa sababu najua ulisoma, lakini haukuingiza kwa akili yako. Hizo vitu vyote nitakwambia. Kuna mabinti wengine ambao hii sio yenye nilikuwa nayo, ile nilikuwa nayo niweke battery nipe hiyo. Kuna mabinti wengine hata huenda baadhi yao wako hapa, baadhi yao huenda wako hapa, ambao akijaribu kuteremsha nguo ama inue nguo, utapata amefunga nyororo hapa ya beads zilitoka waist chains kwa Biblia zingine, na kwa Biblia zingine ndio zinaitwa charms. Haleluya! Nitakwambia kazi hiyo kitu ni nini. Ukiuliza yule mpinti mwenye ako na hiyo kitu kwa kiuno, atakwambia na kuanga kukata kiuno. Si ni kweli? Unafunga mtoto akiwa mdogo, wakati umemzaa unamweka kwa nyororo, ati ili umkate kiuno, hii iende hivi, hii ikae hivi, na the way anaendelea kugrow, unaendelea kumbadilisha kulingana na size. Anakuwa mtu mzima mpaka unapata ukimwangalia haujui kweli ni Mkamba ama ni Mluhya. Tuko na Waluhya duniani hapa kwa kanisa. Haleluya! Hii maneno si ni ukweli? Haleluya! Hiyo watu wanajua zaidi ni Waluhya na Waganda, si ni ukweli?
Bwana Yesu asifiwe. Utapata binti mganda bado ako na nyororo kwa kiuno. Hiyo ikikata kiuno, atupata kwamba anapendeka na wanaume, inakuwa ni uchawi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Anamaliza akisemaje? Ndio, ninakubali swali tu.
22.
Anasemaje?
Party clothes.
Party clothes.
Yeah.
Unajua party clothes ni gani?
Sasa sijui ni za sherehe ama ni leo.
Teremka hapo chini.
Gowns,
Teremka.
capes, and pursuits.
Teremka. Ndio.
Hiyo ni nini sasa? Hii kizungu ni mingi bwana.
Passes.
Yeah.
Teremka.
23.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nani anataka kuchanganyikiwa?
Eh?
Nani anasikia kuna swali?
Nini kwa swali?
Naona kuna swali kwa hapa katikati ya watu hao. Kumelipuka kitu chenye kimeanza kusumbua akili za watu, si ndio? Na si ni vizuri uulize chenye unauliza?
Nauliza.
Eh? Nitakwambia mavazi yenye Mungu anasema ni gani. Kwa Biblia nyingine imeandikwa revealing garments. Kwa Biblia nyingine. Ndio sababu usitegemee Biblia moja, niko na nyingi. Zinaitwa revealing garments. Kumbe tunakuonanga binti mzuri wakati wa kanisani. Tukungojea wakati unaenda chadhi. Zile nguo uko nazo, ukijaribu kutembea hivi tunaona huko. Haleluya. Zingine zimekatwa hapo mpaka hapa. Revealing garments. Ni swali. Zingine nguo ambazo unapata ukivaa, hizi za mtoto ziko nje, unashinda umetoa nje za nini? Kwani uko unaenda wapi? Haleluya. Mama yangu na watu wako ni uongo. Wewe hujaona watu wakiwa chini? Mtu mwenye ulimheshimu zile amekuja nazo leo, unashindwa hizi ni za nini? Unashindwa za nini? Revealing garments. Unapata karo zile nguo umevaa leo, kitovu kiko nje, kitovu kiko nje, alafu umevalia kableza juu na unasema jua ni moto, umefungua kitovu ni cha nini? Unafungulia watu kitovu cha nini?
Ati what?
Bwana akasema wakati wa hukumu nitakuja mwenyewe niondoe hizo vitu miongoni mwenu, wakati nikiwaonyesha ubaya wake, nikiwapeleka mahali nawapeleka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Matatizo haya kuanza hapa duniani yalianza kule kwa Bwana. Matatizo yote yenye yanatusumbua leo hii haikuanzia hapa, yalikuwako mbinguni. Nipatie 28 hicho kitabu cha Isaya 28, nitafutie 28. Haleluya. Tafadhali naharakisha, nimekula dakika za captain.
Isaia 28.
Ndio
Alright.
umefika.
Wameenda kabla tujauliza maswali. Hata kama masaa imeenda.
Okay, unaweza uliza kama una tatizo na masaa yako.
Sasa wewe unamaanisha sasa wakati umesema hizo kofia wanawalishangwa wakiwa kwa harusi.
Ndio.
So kuwa na harusi ni vibaya na kuweka hiyo mabati kwa vidole.
Harusi si vibaya, lakini kwanza ulifanyia wapi? Na maneno yenye unayazungumza ukifanya ni gani? Kuna maneno yako na ya Mungu. Maneno yako na ya Mungu ni tofauti. Ndio maana hizi zile vitu unapenda Mungu anavipinga. Haleluya.
Kwa hivyo wakienda harusi wasijipodoe.
Hiyo ndio mara ya kwanza kusaini mkataba na shetani, kuanzia kwa kiapo mpaka vile umevaa.
Kwa hiyo uanze kutubu.
Kapteni, kama unaoa Unaona mama, tafadhali pole, simama. Wacha nikuonyeshe kitu. Wacha nikuonyeshe kitu kabisa. Unaona madam vile yuko? Unaona vile yuko tu? Ngoja, unaona vile yuko? Sina mke wako. Muweke mbele za watumishi wa Mungu muombewe ndoa. Kama mnaoana.
Vile Biblia inasema mtu apambwe kama
Nipe hiyo habari ya Biblia. Nipe kitabu.
ingia hapo sahihi. Maana Biblia imeruhusu na wakati unajua harusi inaonyesha mfano wa vile Yesu atarudia kanisa, sio?
Ndiyo. Aha.
Na si inaongelelea vile itapambwa kama mke harusi, kama Biblia inasema atapambwa, eh? Mbona ifike
Atapambwa kwa njia gani?
atapambwa? So mapambo, tukianza kupamba hii nyumba tunaweka rangi, tunatumia vitu zote, tunaweza weka urembo kwa hii nyumba, ndiposa kuwe na nini?
Aha.
Ndiposa kuwe na urembo, maana kama
Ndiyo. Winini vizuri, asante.
so wakati huo lazima kuwe.
Leta hiyo maandiko.
Fungulia watu Biblia tusome. Ndio nijibu sisangu hapa. Amependezwa sana hiyo watu.
And the Bible says, in that day of judgment,
Eh? Eh. Ili tuchafue. Kuanza unajua kwa nini? Ilianza kule mbinguni.
malaika aliwaambia.
Ndio. Ndio. Wakati ilianza mbinguni, ndio maana Mungu aliona kwamba siwezi nikavumiliana na uchafu kama huu, akateremsha shetani. Sasa shetani, ona, shetani wakati aliteremshwa, maandiko inasema ya kwamba niko na hofu na wale watu wako duniani, kwa sababu ambaye anayewachafua ameteremshwa chini, mwenye na washitaki mchana na usiku. Kwa nini maandiko inasema hivyo? Kwani shetani kama alitoka mbinguni inamaanisha tufuate kile anataka? Na kuuliza swali si nijibu. Ndio ama hapana? Kama shetani alifukuzwa mbinguni kwa ajili ya kubeba huo hivyo, Mungu akaona ya kwamba siwezi nikakaa hapa na mtu kama huyu, na akateremshwa. Na Bwana Yesu akasema, woe to the inhabitants of the earth, for the accuser and the person who destroyed the people ameteremshwa chini. Nataka nikuulize swali moja, inamaanisha shetani chenye alileta huku duniani tuwapatane nacho? Hiyo ndio swali. Ndio maana maandiko nasema mpinge shetani kwa njia yoyote, atakukimbia.
Isaiah 28.
Hauwezi kuwa na vitu vya shetani ati kwa sababu vilitoka mbinguni. Yesu anasema hizo vitu hazifai katika ufalme wake, na ndio maana from the beginning alishindwa na kukaa shetani huko na huo uchafu, akamfukuza akashusha chini. Leo hii kama uchafu ulishushwa chini, hatufai kukaa na ule uchafu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Leviticus 10 ya kwamba tupambanue kati ya vitu vitakatifu na vitu ambavyo si takatifu, vitu ambavyo vinapendeza Bwana na vile ambavyo si za Bwana. Inamaanisha namna gani? Ni sawa nimefukuza shetani na uchafu wake wote, na kweli amekuja kuchafua dunia, lakini upambanue kati ya vitu vile vya ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani, utenganishe. Nipe maandiko. Haleluya.
Oh, tuko Isaiah 28 mstari wa ngapi?
Ndio. Umefika saa 28.
Kitambo sana, maana masaa imeisha.
Ah, hiyo ni vizuri. Haleluya.
Masaa imeisha.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Nipe 28, sura 28 kuanzia mstari, nipe mstari wa 13.
Mstari ngapi? Isaiah 28:13.
Ndiyo inasemaje?
Kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi.
Unasoma wapi?
Isaiah 28:13.
Hapana, Ezekieli 28, si Isaya.
Ulisema Isaiah.
Ah, nipe Ezekieli. Nataka nikumalizie ukuje hapa.
Maliza, maliza.
Nipe habari hiyo kwanza.
Ezekieli 28. Ezekiel 28:13.
Ndio, nipe.
Anasema ulikuwa ndani ya Edeni, Edeni,
Anasema ni Mungu anazungumza kuhusu maisha ya shetani.
bustani ya Mungu,
Ulikuwa Edeni. Edeni means mahali pa Mungu kukutana na watu wake.
bustani ya Mungu.
Shetani aliishi mahali pa Mungu zamani,
Kila jiwe la dhamana,
aliishi pamoja na Mungu, hakuwa mbali na Bwana, na waliishi pamoja kwa territory moja. Maandiko anasema ulikuwa Edeni katika shamba la Bwana,
kila jiwe la dhamana ilikuwa kifuniko chako.
na kila chochote ambacho kilikuwa cha kufanyia Bwana ibada, kilichopendeza Mungu, ulikuwa pamoja nazo.
Hakika ya kuta manjano na alamisi na zabarajandi na shoamu na yasipi na yakuti za mawe na zumaradi na baharamani na dhahabu, kazi ya matari yako na vilibi
Twende kazi, nipe habari, nipe habari, twende kazi. Yasifi yakuti za wati, nipe habari. Anasemaje? Aha. Kazi ya tawi yako. Na hapo ndio watu wengine wafikiriaga kwamba shetani alikuwa ni mwimbaji mbinguni, alikuwa kiongozi kwa master. Hapana, hii ni vitu viwili tofauti. Hiyo mstari haijasema alikuwa kwa master. Maandiko anasema kwamba
kazi ya matari yako na filibi zako ilikuwa ndani yako,
kazi ya matari yako na vilimbi zako.
ilikuwa ndani yako.
Ukisoma the original language ya Biblia ya Kiingereza inazungumzia kitu tofauti. Inasema hivi ya kwamba the workmanship of thy tabrets and of thy pipes was prepared in thee in the day that you were created. What is the meaning of pipes? Pipe kawaida haikuangi ya sauti, ni ya kumwaga kitu. The anointing yenye shetani alikuwa nayo ilikuwanga perfect, ilikuwa inamwagika vizuri from the beginning. Ndio maana Bwana anasema you have been in the Garden of Eden from the beginning and from the day you are created. Bwana anasema kwamba your pipes were created with you. Alikuwanga ako na anointing ndani yake, na ile anointing ilikuwa imwagie mahali, lakini akaicorrupt, akaiharibu. Wakati alicorrupt that anointing, ndio ilishuka ndani ya watu ikiwa corrupted. Tukajua ubaya, tukapokea ubaya wenye ulishushwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. We received a different gospel. Tukaweza kufundishwa maunabii za uongo, tukaweza kufundishwa mambo ambayo kweli si ya Mungu. Kwa nini? Yule ambaye alikuwa amewekwa anointing atapikie watu alicorrupt the anointing, na baada ya kucorrupt the anointing hakunyang'anywa the pipes of delivering the anointing, lakini alishuka nazo. Now the anointing that man is giving people, ambaye ni shetani, hiyo anointing ni corrupted. Ndio maana leo hii tuko na manabii wa uongo. What is the purpose of a pipe? To deliver either water ama oil, ama to deliver something in liquid form. Kwa hivyo shetani alikuwa na pipes ndani yake, ienda mrija ya kudeliver message, lakini akacorrupt the message. Then the message was corrupted, na baada ya corruption akachafua kanisa. Ndio maana leo hii watu wa Mungu hawajielewi bado wanaenda. Wamekaidi, wako kwa message ya shetani, wako kwa message ya Mungu, hawajielewi. They are receiving two messages in a different way. Wakati mwingine manabii wanakupatia unabii wa uongo, injili za uongo, unabaki umechanganyikiwa ukisikia vitu vingine. Ndio maana unaona leo hii mko na maswali mengi ya ajabu kwa ajili ya mistari yenye nimesoma, kwa sababu ulichojua mbeleni haukuwahi kisikia kama vile nimesema, lakini Biblia ndio proof. Kama uko na swali, tukutane kwa maswali base.
Na masaa imeenda sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimalizie na kitabu moja tafadhali, moja tu peke yake tafadhali.
Unajua masaa imeenda dakika 2.
Ndiyo, Isaya 14.
Kitabu gani?
Isaya 14,
12 hadi 14. Nakuja hapo malizia.
Isaya 12,
Ndio. Isaya 14 captain, mstari wa 12 hadi 14.
Isaya 14, 12 hadi 14.
Kila mtu atayarishe maswali yake yote.
Inasema Isaya 14:12, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Yes. Anasema sasa baada ya shetani kucorrupt the message yenye alikuwa nayo kwa Mungu,
ewe nyota ya alfajiri,
Mungu alimtoa mbinguni cha lazima.
mwana wa asubuhi.
Ngoja rudia mstari tena.
Anasema kutoka mbinguni,
Jinsi ulivyoshushwa kutoka mbinguni shetani, ukashuka na corruption zako zote, ewe
ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi,
nyota ya asubuhi.
jinsi ulivyokatwa kabisa,
Anaitwa mwana wa nani?
mwana wa asubuhi.
Shetani mwana wa asubuhi. Shetani ako na baba. Unajua hivyo? Shetani ako na baba. Mungu, the supply of light, mwana wa asubuhi. Lakini vile tofauti ya shetani na Yesu ni moja. Yesu alizaliwa, was begotten of the Father, lakini shetani was a son through creation. Hallelujah.
Haleluya.
Just the way you are a son through creation. Anasemaje?
Anasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Niambie. Jinsi ulivyoangushwa kutoka mbinguni, ewe nyota wa alfajiri.
ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
Kwa nini nyota wa alfajiri? Shetani ako na meseji zake ambazo kweli akikutapikia utaelewa na utaona Mungu, na ni uongo. I tell you the truth. Ndio maana maandiko yanasema na shetani anaweza akajigeuza kuwa malaika wa nuru. Anaweza kupigia injili ya ajabu na kufanyia deliverance ya ajabu. Saa hii kuna watu ambao mnangojea Benny Hinn. Alikuja ama bado? Alikuja. Mwenda mkapokea miujiza. Haina tatizo. Mtaenda mubebe vitu huko, mtarudisha hapa, tufanyia deliverance kila siku mpaka jioni. Anasemaje?
Haleluya.
Nipe habari, malizia hiyo mistari twende kazi.
Jinsi ulivyokatwa kabisa,
Jinsi ulivyokatwa kabisa,
ewe uliyewaangusha mataifa,
ewe ambao unaowakoroga kanisa la Bwana,
nawe ulisema moyoni mwako,
ukasema moyoni mwako,
nitapanda mpaka mbinguni,
nitapanda mpaka mbinguni. Ndio maana nakwambia hata ile kujiinua unaona ukiwa unajiinua, yaani unataka utambulike hapa,
nitakiinua kiti changu juu,
haina tatizo. Haujaanza wewe, ilianzia huko. Jinsi ulivyojiinua ukasema utafanyaje? Nipe hiyo habari.
nitakiinua kiti changu juu kuliko
Shetani anasema nako pamoja na Mungu, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota zote za Bwana,
nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa makutano,
na nitaketi katika mlima wa makutano,
katika pande za mwisho za kaskazini.
katika pande za mwisho za kaskazini.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
Kwanza nitapaa kuliko vimo vyote vya mawingu, nikuwe juu ya Bwana Yesu,
nitafanana na yeye aliye juu.
alafu nijitukuze nifanane na yeye aliyeniumba mimi.
Amina,
Unafikiria kwa hizo vitu vyote Mungu akubali endelee kwako? Ati anapiga hesabu ya kupita juu ya Mungu atukuzangu huko? Hapana. Ndio maana leo hii hao unaonaga kujivibisha na kujiinua, usipigane na wao. Baba yako kazi alianzia kule, ni kuteremsha, aliteremsha hapa. Bwana Yesu asifiwe.
amina, amina.
Haleluya. Nataka kumaliza nikisema hivi. Ninajua hii mambo ambayo nimesoma hapa inaweza kusumbua watu. Si ni kweli? Si ni kweli? Ndio. Nitakupeleka na utaratibu ambao unataka, nitafute kwa wakati. Si grupu ya kanisa ipo, na grupu ya kanisa ikiwa siku hizi watu hawaingii kwa ile grupu, si ni kweli? Wameiassume na wameiachia, na ni grupu ambao watu walikuwa wanafuatilia vitu sana.